Naomboleza kwa ndugu yangu Johana Ng'eno. Naomba President, Ng'eno amekufa, na mimi nataka Farouk awekwe ndani na Sudi na CHERARGEI. Hakuna kitu kingine nitazungumza, lakini so ndugu zangu wote tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili. Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda bure, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina RiggyG, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ng'eno mpaka tujue ni nini, kwani tunasikia kwamba ndege ilibadilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report, Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent, ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii marafiki, wale watu wanyonge. So mimi kabisa hiyo ni hoda. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila nani CHERARGEI na Sudi na Kibet Farouk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno, na hatutakubali tuachiwe wajane mjane ya lazima, hatakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis, Ng'eno ni ndugu yangu, so poleni ndugu zangu, ni sitaki ya kuambiwa, poleni ndugu zangu.
Kama ina.